Yes, baada ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, masaa machache yaliyopita Zuchu aliweza kuposti picha kupitia IG yake pale ndani ya Insta story wakiwa kwenye kiwanja cha ndege wakielekea pale Zanzibar. Tunafahamishwa kwamba safari ilikuwa ni kwamba Zuchu kwenda kumtambulisha Diamond Platnumz kwa mzazi wa Zuchu, yani baba yake na Zuchu. Sasa taarifa ambazo tunazo mpaka muda huu, mambo yamekwenda safi kabisa. Baba yake na Zuchu ameweza kumwona Diamond Platnumz na Zuchu pia ameweza kumuonesha baba yake mzazi mume wake, yani Diamond Platnumz, kwani tunafahamu kwamba mpaka muda huu ni kwamba Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wameshafunga ndoa, ingawa ndoa ilikuwa haina amsha amsha kama watu walivyotarajia. Ilikuwa ni ndoa ya ghafla sana. Safari hii tulipata taarifa kutoka kwa Baba Levo kwamba maandalizi ya sherehe kubwa ya harusi ya awamu ya pili kati ya Diamond Platnumz na Zuchu yamekwisha anza kufanyika, hivyo ndoa itakuwa na awamu 9 kama tulivyozoea kwa Juma Jux ilikuwa na awamu 3, lakini Diamond Platnumz kulingana na jina lake basi itakuwa na awamu 9. Na Baba Levo aliweza kutuambia maandalizi tayari yamekwisha anza, na hii hatua ya Zuchu kumpeleka Diamond kwa baba yake ni miongoni mwa zile hatua ambazo za kufanya sherehe iweze kuwa kubwa. Tunafahamu kwamba katika sherehe ni lazima wawepo ndugu, wazazi, jamaa na marafiki, ndio kitu ambacho kinatengenezwa kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Tayari sasa hivi mzee wa Zuchu, licha tu ya kuwepo na propaganda za mwanzoni miaka iliyopita kwamba mtoto wake Zuchu anatoka na Diamond Platnumz, lakini sasa hivi imekuwa official tangu wawili hao kufunga ndoa, na sasa hivi Diamond yupo kule Zanzibar, amepelekwa na Zuchu na mzee anaonekana amesha kubaliana na hali yote, na pia bila kusahau Zuchu tayari amekwisha beba ujauzito wa Diamond Platnumz. Sasa anaonekana kabisa kwamba mambo yamezidi kumnyokea Zuchu, kwani ndoto zake ilikuwa ni kwamba licha ya kuanzisha mahusiano na Diamond ili aweze kumzalia Diamond, basi alikuwa anataka ndoa, na kweli Diamond Platnumz ameshamuoa. Na baada ya hapo zile fungati za siku 7 mambo yakaanza kuonekana tofauti kwenye mwili wa Zuchu, na baadaye Baba Levo akaja kutoa taarifa sasa hivi Zuchu ni mjamzito, kwa hiyo mipango ya Zuhura ama Zuchu inazidi kumnyokea. Okay, kwenye session ya comment unaweza kuweka comment yako kuhusiana na wawili hawa katika safari yao ya ndoa muda huu wako Zanzibar. Mimi naitwa Dimswat, mpaka pale baadaye, bye bye.